Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi, nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Usiku kwa vyovyote utakavyorefuka hapana budi lazima ichomoze alfajiri. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabr. Na umri nao kwa vyovyote utakavyorefuka hapana budi lazima kiumbe atakwenda kaburini. Kullu makhluqin yamutu, kila kiumbe aliyekhulukiwa na Mola wake atakufa lazima. Wala yabqa illa Allahu dhul izzati wal jabarut, na hakuna kitakachobaki isipokuwa Allah dhul izzati wal jabarut, mwenye uwezo, mwenye nguvu na ujabari. Wa subhana man yaqulu yawma alqiyama, na utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye atasema siku ya Kiyama, limanil mulku alyawma, ni wanani ufalme siku ya leo? Fala mujibu, hakutokuwa na yoyote atakayethubutu kutoa jawabu ni wangu mimi, si Marekani wala si Mrusi wala si Mwingereza wala si shetani wala si yoyote yule. La mujibu, hakutokuwa na yoyote atakayethubutu kutoa jawabu. Fayaqulu tabaraka ismuhu, basi atasema yule ambaye limetukuka jina lake, lillahi alwahidi alqahhar. Basi kama mmekaa kimya, ufalme wa leo ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja tena mwenye kuteza nguvu, atakalo yeye ndo litakalokuwa lazima, akipenda asipende mwingine. Taamal fil wujudi biaini fikrin, hebu zingatia mja wa Mwenyezi Mungu katika yote yaliyopo duniani, yazingatie biaini fikrin, kwa jicho lenye kufikiri sana. Ukifanya hivyo, tara dunia daniyata kalkhayali, utaiona dunia iliyokukurubia iliyojaa kila kitu, utaiona kama nyeupe, haina chochote kumbe. Fakullu lkainati ghadan satafna, na kila kilichopo duniani kesho kitamalizika. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali, na itakayobaki ni dhati ya Mola wako mwenye utukufu mkubwa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah huwa awwalu man waffa bil uhudi, ar-rasulul azim, yeye ndiye wa mwanzo aliyesifika kwa tabia ya kutekeleza ahadi anapoahidi, wa adai amana, na pia akasifika kwa sifa kubwa ya kutekeleza amana zozote zile ambazo kakabidhiwa azitunze amana hizo. Walidhalika qala sayyidul khalqi wa habibil haqi, na kwa ajili hiyo ndipo aliposema yule bwana wa viumbe na mpenzi wa haki akasema, la dina liman la ahda lah, hana dini yule ambaye hana ahadi, Wala imana liman la amanata lah, na wala hana imani yule ambaye amekosa amana, hana uaminifu, atajidanganya bure, imani yake Mwenyezi Mungu ataikataa. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Fajazallahu anna Muhammadan khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'd, faya ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Uqaddimu lihadaratikum ad-darsa anil amana. Usiku huu nitaiwasilisha kwenu darsa maalum kutokana na mada kuu, kitu kiitwacho al-amana. Amana. Amana, ndugu Waislamu, ni katika jambo ambalo limetupotea wengi wetu Waislamu, na ndiyo maana tukajiona tuko katika idhlali kubwa sana hapa duniani, na tunahangaika sana, tunateseka sana, mambo yetu hayendi, na maadui zetu wamepata nafasi moja umuhimu ya kuitumia katika kutudhalilisha hivyo. Al-amana. Wakati tuko katika chuo kilichoasisiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwenye chuo hichi tunapata suala moja kubwa sana la kujiuliza chuoni. Suala lenyewe ni hili: limadha taraka an-nabiy Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu gani bwana mtume alimuacha Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ibn ammi yake? Kwa nini alimuacha? Fi firashihi, katika godoro lake mtume la kulalia. Kwa nini kamuacha Ali asihajiri pamoja naye? Walimadha taraka Aliyun qalilan, walimadha taakhara Aliyun qalilan, na kwa nini Sayyidina Ali akachelewa muda kidogo, hatta hajara ila almadina, mpaka baadaye ndipo alipohajiri kuelekea Madina, Madinatul Mustafa, Madina ambayo mteuliwa aliopewa ujumbe wa mwisho ndiyo ilikuwa markazi yake ya kuanzisha pale Uislamu na dola ya Kiislamu. Maka kulikuwa kumoto, ikabidi aondoke ende akaanzisha mambo hayo Madina. Kana inda alhabibi amana. Jawabu tunaoipata ni kwamba kulikuwa mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu amanatun, kuna amana, wa wadai'un, na kulikuwa na dhamana. Ameaminiwa mtume wa Mungu tangu kabla ya kupewa utume na mpaka baada ya kupewa utume. Na nani waliomwamini kwenye amana hizo? Kulikuwa na amana limushriki Makka, amana za washirikina wa Makka. Kana indahu amanatun, kwake mtume kulikuwa na amana. Kana almushrikuna, walikuwa washirikina, maa kufrihim, pamoja na ukafiri wao, billahi wa rasulihi, kumkataa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. La yastaminuna, makafiri hawa walikuwa hawamuamini ahadan, yoyote yule, fi Makkata illa Muhammad ibn Abdillah, isipokuwa Wanayemkubali, wanayemwamini, pamoja na kwamba wakati wakishaanza kukataliwa na kupingwa, anapingwa kwenye baadhi ya mambo, lakini hao makafiri wakamwita kwa maarufu wake as-Sadiq al-Amin, pelekeni amana zenu kwa yule mkweli aliyemwaminifu, al-Wafi, mtekelezaji wa amana, al-Karim, aliye mtukufu. Kanu bihi kafirina, walikuwa mtume huyo wanamkanusha, lakini wakanu fi amanatihi wathiqina, wakawa katika amana yake, uaminifu wake, ni kiumbe ambaye wanamwamini kabisa. Yara nabiyu, basi kuridhia mtume an yuhajira bil amanati, aondoke pale Maka akiwa na amana za watu. Innama akhariyan, kwa hakika alimchelewesha Sayyidina Ali ibn Abi Talib baadahu, ili Sayyidina Ali arejeshe amana za watu ila ahliha, kwa wale wenyewe, walau kana ahluha kafirina, hata kama wenye amana hizo ni makafiri. Innal habiba Muhammadan yunadi bi'ala sautihi wa yaqul, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu anatangaza kwa sauti yake kubwa ya waziwazi, huku anasema ittaqi da'wata almadhlumi, Muislamu iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafiran, hata kama aliyedhulumiwa ni kafiri, fa alaihi kufruhu, ni juu yake mwenye kafiri wake. Lakini kama atashitaki kwa Mwenyezi Mungu, atasikitika kwa dhulma alofanyiwa, Mwenyezi Mungu humwambia aliyodhulumiwa, wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu zote na utukufu wangu wote, la ansurannaka walau ba'da hinin, mimi nitakunusuru wewe japo kwa baadaye kidogo, lakini lazima nitakunusuru. Yakulu sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana wetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, yanamu rajulu naumata, itafika wakati, nakwambia ni mapema Waislamu mjue, yakitokezea hayo msimkafanya ugeni wala msishtuke. Kwa utume alionao mtume anabarishiri jambo, na naam, jambo limetokezea, ikawa ni uhakika kama alisema maneno ambayo hakusema kwa hawa ya nafsi yake, alisema kwa sababu Mola wake alimfunulia akamwambia sema. Wama yantiqu anil hawa, akitamka hatamki kwa mapenzi yake. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anayosema isipokuwa ni ufunuo ambao unafunuliwa kwake kutoka kwa Mola wake. Mtume anasema yanamu rajulu naumata, atalala mtu usingizi wake, hali ya kuwa kabla ya kulala alikuwa Muislamu mzuri, anakubalika, anaaminiwa, pengine kisha swali sala ya Isha na Waislamu pamoja, imma kasalisha yeye au kasalishwa yeye, lakini huko usingizini anakwenda kulala. Akiamka asubuhi, fatunzau al-amanatu min qalbihi, inaondolewa amana katika moyo wake. Fayusbihu nnasu, asubuhi yake watapambazuka watu, yatabayauna, wanashindana na kuulizana nani wambai, wamuunge mkono, wamfanye kuwa ni kiongozi wao, wamchague, wamuweke kuwa ni mwaminifu mkubwa, kwa kumpa uongozi wa kuongoza nchi, kwa kumpa uimamu apate kusalisha, kwa kumkabidhi nyadhifa mbalimbali kubwa kubwa, tumkabidhi mali ya mayatima, tumkabidhi hichi na hichi. Hatta idha raau rajulan, mpaka watakapomuona mtu aminan, kwa dhanna, kwa kiasi anaonekana mwaminifu. Itafika wakati duniani kutokezea mtu mwaminifu, ajibu, watastaajabu watu, waqalu, na watasema inna fi bani fulanin rajulan aminan, hakika katika ukoo wa bani fulani tumepata habari ya kwamba kuna mtu bado mwaminifu, tumwendeni jamaa, tukaweke amana zetu, tukamchague atulindie mali zetu, tukamchague ahifadhi mali za yatima. Alimradi wanasema inna fi bani fulan rajulan aminan.
Hata yuqala lirajuli, mpaka patafika paseme kwa mtu huyo, ma ajlada, ama huyo kweli vipi umekuwa uvumilivu wake mtu huyu? Na wengine waseme ma aqala, imekuwa nzuri zaidi namna gani akili yake mtu huyu? Na wengine waseme ma adhrafa, ni hodari alionao namna gani mtu huyu. Kumbe mtu huyo sifa zote hizo, walaisa fi qalbihi habatu khardalin min al-iman, katika moyo wake hakuna hata chembe ya khardali katika imani. Na akikosa mtu amana, na maana imani yake vile vile batil. Al-amana ni kuhusu jambo amana. Indama jaa rajulun, wakati alipokuja bwana mmoja, yasalu sayyid aljalila Muhammadan, anakuja kumuuliza bwana mtukufu Muhammad sualan, ana swala moja kubwa linamkereketa katika moyo wake. Qala fi, huyo bwana akasema katika suala hilo, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mata saa, lini itafika kiyama? Nataka kujijua, nataka nijiandae, nijitengeneze. Hebu tupe kama wewe mtume wa Mungu, mata saa, ni lini saa ya kiyama itatia nanga? Yani mata qiyamu saa, mata takumu saa, mata turajju al-ardhu rajjan, lini itatikiswa ardhi kwa mtikiso mkubwa, iwe dunia ndiyo basi. Watubassa aljibalu bassa, na yapate kung'olewa majabali yawe kama karatasi. Wa ajaba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama, akajibu suala hili mjumbe wa Mwenyezi Mungu ijabatan, kwa jawabu ambayo fiha al'azamata kulluha, ndani yake mna utukufu wote, wa fiha albalaghata jamaa, na katika jawabu hiyo kulikuwa na balagha nzito ya lugha ya Kiarabu. Qala alhabibu, akasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu, niuliza habari ya saa ya kiyama ni lini? Mimi siwezi kutambua, wala alishindwa kutambua malaika wa Mwenyezi Mungu aliyotumwa kwangu. Aliponiuliza hivi mimi nilimwambia mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il, hakuwa aliyeulizwa saa ya kiyama kwamba anajua zaidi kuliko muulizaji, mpaka malaika aliyokuja Jibril naye pia hajui. Lakini nitakacho kukwambia mimi ni dalili zake saa ya kiyama. Moja katika dalili kubwa mno, ukiona imetokezea duniani ujue saa ya kiyama karibu kutokea kwake. Wakati gani? Idha dhuyi'atil amanatu, wakati itakapopotezwa na kudhalilishwa amana, ikatoweka duniani, watu wote wakawa hawaaminiki. Wakati huo fantadhiri saa, isubiri si miaka mingi, kwa muda mdogo tu kiyama tayari kitatokezea. Lakini sasa swala jingine, ma hiya al-amanatu, ni kitu gani amana? Ma hiya al-amanatu, ni kitu gani amana? Al-amanatu dhukirat fi sitti suwarin, limetajwa katika sita kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Min suwari alkitabi alkarim, katika sura za kitabu kitukufu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema sehemu ya kwanza kuhusu amana, fa in amina ba'dukum ba'dan, iwapo ataamini mmoja wenu kumwamini mwingine, basi aliyoaminiwa falyuaddi alladhi itumina amanatahu, na arejeshe yule ambaye kama ameaminiwa, arejeshe amana yake aliyoaminiwa. Tena katika jambo la amana kurejesha, Mwenyezi Mungu anasema wal yattaqillaha rabbahu, na amuogope Mwenyezi Mungu Mola wake katika jambo hilo. Aya hii tutaikuta katika sura Al-Baqara kwenye aya nambari 282. Waqala fi surati An-Nisa, Mtume akasema tena fi surati An-Nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kwamba murejeshe amana zote kwa wenyewe wanaostahiki kurejesha amana zao.
Tazungumza huko mbele kwa upana nini hasa amana. Hapa Mwenyezi Mungu anaposema zirejeshwe amana zote kwa wenyewe, si lazima kwamba upewe kitu hivyo. Amana ni nyingi na kila mmoja ana haki ya kurejeshewa amana yake. Wakala, na aya hii inapatikana katika sura Nisa, nambari ya aya ni 58, sehemu ya tatu katika sehemu sita hizo. Wakala fi surati al-Anfali, akasema tena Mwenyezi Mungu katika sura Anfali, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la takhunu Allaha, msimkhini Mwenyezi Mungu, warasula, na mjumbe wake, watakhunu amanatikum, mkifanya hivyo mtakuwa mmekhini amana zenu wenyewe, wa antum taalamuna, na nyinyi mnajua kuwa jambo hilo zito sana, mtakuja pata tabu mbele ya Mola wenu. Mambo yataharibika kuanzia duniani na yataharibika vile vile akhira vile vile kwa jambo la amana hili. Sehemu ya nne, wakala fi surati al-Ahzabi, Mwenyezi Mungu akasema katika sura Ahzabi, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali, sisi tumeitangaza na tukaitembeza amana kuanzia kwenye mbingu na kwenye ardhi na kwenye milima. Viumbe hivi faabaina, vilikataa, vikakataa an yahmilnaha, kubeba mzigo wa amana, kwa maana ya kukhini amana. Viumbe vilikataa jambo hilo kabisa, kata kata. Tena kuna maneno ambayo yamekuja katika sura mbili hizi. Mwenyezi Mungu amesema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na waja wema Mwenyezi Mungu ni wale ambao wao kwenye amana zao na ahadi zao wamekuwa ni wachungaji, wanachunga sana amana zao na ahadi zao. Isma, sasa ndugu Muislamu sikiliza, ila kauli Sayyidil Jalili Muhammadin, kwenye kauli ya bwana mtukufu Muhammad, wa huwa yaqulu, na anasema kutuambia umati wake, arbaun, kuna mambo manne Muislamu, idha kunna fika, ikiwa yatapatikana kwako uwe nayo, fala tubali bima fataka min ad-dunya, hapo usijali tena kwa lolote lilokukosa duniani. Vitu vile ukiwa nazo basi shukuru Mungu, utafanikiwa, ushavuka. Na kwa maneno hayo ina maana moja kwa moja Mtume anakubashiria pepo moja kwa moja. Arbaun, kuna mambo manne, idha kunna fika, ikiwa utakuwa nayo manne hayo, fala tubali bima fataka min ad-dunya, usijali tena kwa ambalo litakupotea wewe duniani. Nini na nini ya Rasulullah? La kwanza Mtume anasema hifdhu amana, ni kuhifadhi amana. Kama utakuwa nalo hilo basi shavuka. Kulitamka kwenye ulimi jepesi sana, lakini utekelezaji wake amana, kwa maana ya amana, lakini kijumla jambo zito sana. La pili, wasidqi hadith, na ukweli wa maneno. Ukweli wa maneno, kusema kweli tabu sana duniani hivi sasa. Mtume alipoulizwa ayakunu almu'minu jabanan, anaweza kuwa mu'mini mwoga? Mtume alikubali akasema naam, anaweza mtu akabaki na imani yake na ni mwoga, tabia mbaya si nzuri, lakini bado anakuwa imani yake anayo, Mungu anaikubali. Lakini alipoulizwa bwana Mtume ayakunu almu'minu kadhaban, anaweza kuwa mu'mini muongo? Alikuwa kaegemea pahala Mtume. Mtume alikuwa kaegemea pahala, ilibidi ajiweke sawa sasa kuhusu mu'min kubaki kuwa ni mwoga. Mtume alikataa ila hilo, ni muongo. Alipoulizwa Mtume kuhusu ayakunu almu'minu kadhaban, anaweza kuwa mu'mini muongo? Mtume alijiweka sawa akasema la yakunu almu'minu kadhaban, hawezi kuwa mu'min akawa ni muongo. Kisha akasema ala wa shahadati zur, tambueni shahada ya uongo Mungu haikubali, na imani yake haikubali, na ibada zake hazikubali vile vile. Alaikum bisidqi Fa inna sidqa yahdi ila albirri, jilazimisheni ukweli, kwani ukweli unaongolea kwenye mambo mema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na huo wema unamuongoza mtu mpaka peponi. Wa inna rajul, na hakika ya mtu atakuwa anasifika kwa sifa ya ukweli. Wa yataharra sidqa, wa inna rajula yasduku wa yataharra sidqa, na mtu anasema kweli na akajihimiza na kujipamba kwa sifa ya ukweli. Hatta yuktaba inda Allahi, mpaka atafika aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu sidikan, kwamba huyu ni mtu mkweli, alama yake, jina lake, yeye ni mkweli. Wa iyyakum walkadhibi, Mtume akasema tena, tahadharini nyinyi na uongo. Fa innal kadhiba, kwani uongo unaanza kidogo kidogo, yahdi ila alfujur, kisha unamuongolea mtu kumpeleka kwenye kufanya maovu makubwa makubwa, lakini anaanza kuwa muongo ndani ya nyumba yake, kwa baba yake, kwa mama yake, kwa ndugu zake, ana kidogo kidogo uongo. Kwenye baraza hazistai baraza mpaka atie ukweli na ni uongo ndani yake. Matokeo yake ni kwamba baadaye uongo unampelekea kwenye maovu makubwa. Wa innal fujura, na hakika ya uovu, yahdi ila nari, unamuongolea mtu kumpelekea motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu yakdhibu, atakuwa ni muongo. Wa yataharra alkadhiba, na atajihimiza na kujipamba kwa sifa ya uongo. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka atafika kuandikwa mbele ya Mola wake kwamba yeye muongo. Basi walladhina hum liamanatihim wa ahdihim rauna. Thumma nasema arba'un, kuna mambo manne. Idha kunna fika, yatakapokuwa manne haya unayo binadamu, fala tubali bima fataka min ad-dunya, usijali tena kwa lolote ambalo limekupotea duniani. Hifdhu amana, kuhifadhi amana, wa sidqi hadith, na kusema ukweli wa maneno, wa husnu khaliqa, na vile vile uzuri wa tabia. Na mambo haya na uzuri wa tabia, na la wa ifatu tu'ma, na uchache za tumbo lako. Kawa huna ulafi wa kupapia, unakula kiasi cha kwamba usimamishe mgongo wako uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maneno haya ukiwa nayo usijali kama lolote limekupita duniani, mja wa Mwenyezi Mungu, usijali kabisa. Kila moja ni mzigo mzito, hakuna jambo jepesi hapo. Kuhifadhi amana ni jambo zito, si kila mtu analiweza. Ukweli wa maneno si kitu chepesi, hakuna wengine ambao wanaweza kitu hicho. Uzuri wa tabia, hapo ndio palipoharibika kabisa kabisa kwa binadamu. Na jambo la uchache wa kula, ikawa mtu anakula anagawa sehemu yake ya kula kwake, anaweka thuluthi moja kwa ajili ya chakula, na thuluthi moja kwa ajili ya maji ya kunywa, na thuluthi nyingine kwa ajili ya kuvutia pumzi. Kwa hakika jambo hilo ni zito, si watu wengi wanaoliweza. Wasmahuli, na katika mahala sita ambamo Qur'ani imetaja neno amana, lengo langu kuhudhurisha mada hii leo, itabidi munichukulie uvumilivu, niache sehemu tano na niikamate sehemu moja. Wasmahuli ayuha alikhwatu ala'izza an aqifa inda alayati rabi'a, nisimame kwenye aya niliyoitaja nambari 4 iliyoko katika sura Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu aliposema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Hapa ndipo penye lengo ambalo patatutosha kulijua kitu gani kiitwacho amana, na halafu tuitafute dawa ya kujitibu Waislamu. Nini tufanye mpaka tujifunze neno amana? Amana kijumla, yani tulipoharibikiwa, tumeharibikiwa sana kwa ukosefu wa amana. Naam, jambo hili Mwenyezi Mungu anasema tumetembeza tukatangaza amana kwenye mbingu na kwenye ardhi na kwenye milima. Vitu hivi Faabaina, vilikataa, an yahmilnaha, kubeba. Nisikize vizuri katika maana ya kubeba. Wa ashfaqna minha, na vikaogopa katika jambo la kubeba. Lakini matokeo yake kwa masikitiko makubwa, wahamalaha al-insanu, akabeba mwanadamu, hakutekeleza, kabeba. Hapa ndipo alipoitwa innahu kana dhaluman jahula. Fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu, zallat aqdamu, zimeteleza nyayo za Waislamu, wataasarat aqlamun, na zikajikwaa kalamu kwenye kuandika vile vile, wanfalata khayalu lkatibina, na mpaka fikra na mawazo ya waandishi wa vitabu kidogo zilikwenda kombo. Ma hiya al-amanatu al-maqsuda, sasa je, hii amana iliyokusudiwa hapa ni amana gani? Fi hadhihi al-aya qala jama'atun, kuna kikundi kimesema hiya shahawatu, ni matamanio amana hii, allati, matamanio ambayo rattabaha Allahu fi bani Adam, amewatwika nayo bwanadamu kwa kuwapa matamanio hayo. Wako waliosema amana hii ni matamanio hii. Hadha maana qasir, ikiwa amana kwenye aya hii maana yake ni shahwa, itakuwa ni maana fupi mno, haitoshi kutufidisha tukajua maradhi yetu tulionayo Waislamu kuwa ni amana tumekosa. Hadha maana qasirun, hii ni maana fupi mno, ala maana aljalil, juu ya amana, juu ya maana iliyo kubwa. Lau kanat alamanatu, ingelikuwa amana katika aya hii hiya shahwatu aljinsia, ni matamanio ya kijinsia, la qala Allahu ta'ala, bila ya shaka angesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa hamalaha alhayawanu, wakabeba amana hiyo wanyama. Lianna alinsana hayawanun natiq, kwa sababu binadamu ni mnyama naye vile vile, lakini kapewa nafasi ya kusema, wenzake wanyama hawasemi. Walhayawanu alajami, wanyama wengine fihi shahwa, nao pia wana matamanio kama mwanadamu. Fa in qala wa hamalaha alinsanu, Mwenyezi Mungu kama kasema akabeba mwanadamu, basi ina maana hapo siyo matamanio ya nafsi. Fal amanatu, amana hapo ala shay'un, ni kitu kikubwa zaidi. Ala min dhalik, ni jambo zito zaidi kuliko hiyo shahwa. Qala jama'atun, wakasema kikundi kingine, al amanatu, amana kwa hapo hiya alhirsu ala raf'i aljanaba, ni kufanya pupa la kuondosha janaba. Ni barabara janaba, Mtume kataka hasa mtu afanyeje umuhimu wa kuondoa mbio mbio janaba. Tunaona katika tarehe ya Uislamu kuna sahaba aitwaye Handala. Handala akiwa katika fungate ya ndoa, ndo kwanza anaoa, kijana mbichi alikuwa Handala. Kwa bahati, wakati yuko katika usiku wa mwanzo wa kuchanganyika yeye na ahali yake, usiku wa mwanzo kabisa, tangazo linanadiwa kwamba Waislamu wameelemewa, kuna vita vya jihadi vimewakabili Waislamu. Handala aliondoka katika usiku wa mwanzo wa ndoa, akamwacha mkewe mbichi, akatoka nje kwenda katika jihadi. Kule kwa kwenda, kwa bahati na siku yake ya kuondoka duniani ikafika, akauawa shahidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa kufunuliwa pazia, akawaona malaika kikundi wameshuka kumkosha Handala. Ingawa mashahidi kwa kisheria hawakoshwi, lakini kulikuwa na kitu maalum kwa Handala. Malaika wameteremka kumkosha Handala. Mashuhadai hawakoshi kwa kauli yake Bwana Mtume aliposema, hawa adfinuhum fi dimaihim, wazikeni na damdamu zao. Pana kosha kitu hapo, kwa sababu yaumul qiyama watatoka mashuhadai kwenye makaburi yao hali ya kuwa wanadamu zao walizouawa zimewaganda, tena damu zitakuwa mbichi za churuzika.
Rangi yake ni rangi ya damu, lakini harufu yake harufu ya miski, yanukia manukato ya miski. Huamini kabisa damu ya mtoja mtu. Mtume kakataza msiwakoshe mashahidi, kwa sababu mtu akitoka kaburini anatoka na amali yake ya mwisho aliyofia nayo. Kauawa katika jihadi, ndipo alipofia pale. Akitoka kaburini anatoka katika hali kama ile. Ameondoka duniani hali ya kuwa kishahirimia hija, na huko anaitikia talbia, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Kaondoka duniani pale, basi akitoka kaburini anatoka na maneno yale yale, labbaik allahumma labbaik. Mtume kasema huyu haji huyu msimfunike kichwa chake, sanda yake ni nguo zake mbili azohirimia. Akitoka kaburini atatoka hivyo. Kwa Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik, fataqabbal minna ya Allah. Bas Handala ilibidi akoshwe, tena kukoshwa kwenyewe na malaika. Basi kuondosha janaba mbio mbio ina maana ni katika sehemu ya amana, lakini na maana hii vile vile itakuwa wa hadha aidan ma'nan juz'i, kama amana kwenye aya ile inna a'radna amana, kufika mpaka kabeba mwanadamu na akaitwa dhaluman jahula, kama itakuwa ni alhirsu ala rafi aljanaba, itakuwa ni maana sehemu tu katika amana. Idhan, kwa hivyo ayuha alikhwatu alaiza, ma hiya alamanatu, ni kitu gani amana kwa mujibu aya ile? Kwa hakika khairu ma yufassiru bihi alqur'ana alqur'anu. Tutakuipata pale amana ni nini? Basi kitu kizuri zaidi cha kufasiria Qur'ani cha kwanza ni Qur'ani yenyewe. Kizuri zaidi cha kufasiria Qur'ani ni Qur'ani yenyewe, kisha baadaye jambo mwingine hadithi na nini na nini. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, idha aradta, utakapotaka Muislamu, an tufassira ayatan, kuifasiri aya ya Qur'ani fi kitabillahi, undur, angalia kwanza, ila ma qablaha, angalia nyuma yake kuna nini. Wanzur ila ma ba'daha, kisha uangalie mbele kuna nini. Wasibaqiha walihaqiha, kisha baada ya kuangalia mbele, na unzur ila aljawi alladhi taishu fihi alaya, angalia kwenye lile hewa lenyewe ambalo inaishi aya ya Qur'ani ikoje pale. Mbele kuna nini, nyuma kuna nini, halafu aya inasema nini. Hapo utaijua nini maana aya ya Qur'ani. Usivamie hivi hivi tu, kwa sababu famina alkhata'i, katika makosa ya kufasiria Qur'ani, an tuqhima ayatan, ni kuvamiwa aya. Kauluhu ta'ala, kwa mfano tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, ya ma'shara aljinni in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Aya hii imevamiwa kidogo vibaya, hawakutizama mfasirina baadhi yao, nyuma kuna nini na mbele kuna nini na kwenye hewa aina gani ile aya inaishi. Hadhihi alayatu, aya hii uqhimat iqhaman, imevamiwa kwa mvamio haraka haraka, wa dhulimat, na ikadhulumiwa haki yake, fi mafahimi nasi, katika kuweka fahamu ya watu. Indama sahabuha, walipoiondosha wafasirina wakaipeleka ila ghazwi lfadha, katika safari za angani. Wakaona kama kwamba aya hii inaonekana waziwazi Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa na idhini kama mnaweza nyinyi antanfudhu min aqtari samawati wal ardhi, basi fanfudhu. Wanatolea dalili kama kwamba watu kwenda mwezini ni kwamba Qur'ani imesema, aya ni kama hii. Hatukatai kwenda katika space hiyo, lakini hii aya sio ya kutoa dalili, iko nyingine wangeitumia hiyo basi tayari, na tutaitaja baadaye mbele insha Allah.
Aya hii ya maashara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani. Aya hii la silata laha, haina mahusiano na safari za mwenzini, la bisuudi ila alqamar, si kwenye kupanda kwenye mwezi, wala bisuudi ila almushtara, wala kuelekea kwenye nyota mushtara, wala almirikhi, wala kuelekea kwenye mirikhi, si Mars wala Jupiter wala kitu gani, si aya hii. Lianna alaya, kwa sababu aya hii innama tubayinu mashhadan min mashahidi alqiyama, hii aya inashuhudia katika matukio ya kiyama. Kwa nini ikawa hivyo? Naam, idha qara'ta ma qablaha, kama utasoma nyuma yake aya hii, wajadta qawlahu ta'ala, utalikuta nyuma yake tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema kullu man 'alaiha fanin. Maneno yameanzia hapo, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi kitamalizika. Na kwa hivyo wayabqa wajhu rabbika, itakayobaki ni dhati ya Mola wako tu, dhul jalali wal ikram. Ukisoma nyuma yake utakuta hivyo, na ukiangalia vile vile mbele yake, laisa hunaka silatun baina al-ayati al-karima in istata'tum wa baina al-fada'i. Ukiangalia mbele yake vile vile utakuta kuna maneno mengine yanayohusu kiyama vile vile, sio safari za angani. Fa idha ma salakhtaha ila ghadwi al-fadha, kama utaifuta uiondoshe kwenye makusudio yake ukiipeleka kwenye safari za angani, kwa hakika faqad salakhtaha, umeivua min burjiha al-aji, katika jengo lake tukufu iliyohusu aya hiyo, wajiita biha, na itakuwa umekuja nayo aya hiyo ila dari lfanai, kuipeleka kwenye nyumba au mji wa kumalizika, na si pahala pake aya hiyo kwenye dunia. Itakuwa umeivua pahala pake ilipokusudiwa na umeiweka katika nafasi ambayo sio kabisa. Sasa Allahu yakulu, Mwenyezi Mungu anasema kablaha, kabla aya hiyo, sanafrughu lakum ayyuha thaqalani, tutakupatieni wakati tukushughulikieni. Ma anna Allah, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu akimshughulishi kitu hivyo, lakini hii lakum bidhamiri al-azama, imekuja kwa dhamiri pale ya utukufu. Maana dhalika, maana ya hayo, la yastatiu ahadun, hawezi yoyote, an yafluta min hisabi yaumi alqiyama, kuponyoka katika kuhesabiwa siku ya kiyama, hawezi kukimbia. Ndio maana faman istataa an yafluta, anayeweza kuponyoka, wa yakhruju, na akatoka, min aqtari samawati wal ardi, kupitia kwenye maeneo ya mbingu na ardhi, basi naam, falyafal dhalika, na afanye hivyo, tumuone kama kweli. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardh, maana yake kama mshaniasi binadamu, mshanikufuru, mshafanya mtakavyo, halafu tokeni katika eneo langu ili nsikupateni, nsikuadhibuni, nakwambieni ruksa, fanfudhu, nikimbieni kuoneni. Lakini nakwambieni kabisa, la tanfudhuna, hamwezi kuniponyoka mkakimbia, illa bisultanin, isipokuwa kuna sultan. Sultani ni nguvu yenye power. Power gani? Power ya amri ya kun fayakun. Labda na nyinyi mna uwezo wa kukimbia kitu, ondoka nipite we mbingu we, ondoka nipite we mwezi we. Kama mnaweza kitu kama hicho, basi naam, hapa itakuwa mshapatikana wawili sasa wenye power pamoja. Lakini la tanfudhuna, hamwezi kunipenya, illa bisultanin. Kwa hakika innahu uslubu tahdidin, aya hii imekuja kwa uslubu, namna ya maneno ya kutisha, wa waidin, na kuweka makamio, kama fi qaulihi ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kutisha na makamio, katwambia binadamu i'malu ma shi'tum, sio ruhusa hivyo hapo, manake i'malu ma shi'tum manake ghadhabu, Mwenyezi Mungu amekasirika, fanyeni mpendavyo. Mwisho kuna nini? Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye kwa mnaoyafanya Mwenyezi Mungu anayaona. Sasa akafikiria mtu kapale ni ruksa kapewa mtu, nishaambiwa kwa nimesema fanya upendavyo, yani kuanzia leo tufanye tupendavyo, hakuna madhambi. Sio hivyo manake. Kwa hivyo man istataa an yafluta min hisabi yaumil qiyamati Min aqtari samawati wal ardi falyafal, mwenye uwezo wa kuponyoka kwenye hisabu asihisabiwe, ajizamishe pahala kama wanavyofanya watu fulani kujitia moto wakifa maiti yao. Wanadhani wataponyoka kwenye hisabu ya Mwenyezi Mungu kiyama, hawatohudhuria pahala pale. Kwa nini? Mtie moto kabisa maiti wetu. Ukishamtia moto huyo Mungu atampata wapi huyo kiumbe kumhesabu? Kishafanya anayoyafanya, halafu anadhani ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu kwa hata bure tu hivi hivi, ala itakuwa namna kama hiyo. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani hakuwa yeye ni mbegu ya uzazi iliyosukumwa na maji machafu ya manii yaliyomiminwa. Thumma kana, itakuwaje bure bure, hakuna hukumu yote hapa. Thumma kana alaqatan, kisha akatoka kwenye manii akenda katika alaqatan, kitu kilichoning'inia, pande la damu, na kikadodoka pahala kikaingia kimeujiza katika mfuko wa uzazi. Fakhalaqa, Mola wake akamuumba, fasawa, na akamfanya sawasawa, kila kitu kimekaa pahala pake na kinatekeleza wadhifa wake. Hakuna pua kukaa chini ya kidevu, wala hakuna macho kukaa kichogoni, kila kitu kimekaa pahala pake. Fasawa. Halafu Mwenyezi Mungu akafanya katika manii hayo azaujaini, mbeya mbili. Fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha, mwanamke na mwanamume. Je, alaisa dhalika biqadir, hakuwa aliyofanya hayo kuwa ni muwezo tena vile vile ala an yuhyiya almauta, juu ya kufufua waliokufa? Basi lazima kuna kufufuliwa. Hata ukamtia moto akizama baharini ukamfanyaje, Mwenyezi Mungu atakileta kiumbe chake kwa kiyama kihesabu vile vile. Ndiyo maana ya aya hiyo, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, lakini la tanfudhuna illa bisultan, lianna dhalika la yakunu, kwa sababu jambo hilo haliwezi kuwa illa bisultanin wa quwwa, illa kwa sultani na nguvu. Wala yamliku sultana wal quwwata illa sahibul izzati alqaima, na hakuna anaomiliki nguvu hiyo na uwezo huo ila yule bwana mwenye al-izzati al-qaima, mwenye nguvu iliyosimama barabara imara. Wa sahibu al-mamlakati daima, na yule mwenye mamlaka yenye kudumu hayana mwisho wake. Walidhalika qala Allahu ba'daha, kwa kukuonyesha dalili ya waziwazi kwamba aya ile ilikuwa ni katika mambo ya kiyama, basi mbele yake Mwenyezi Mungu akasema yursalu alaikuma shuwadhun min narin, patapelekwa juu yenu nyinyi muwako wa moto unawaka sana, wa nuhasun na shaba, fala tantasirani, hamtoweza kujinusuru kabisa kabisa. Halafu mbele yake tena fa idha nshaqqati samau, wakati itakapopasuka pasuka ikachanika mbingu, fakanat wardatan, mbingu zikapiga namna ya rangi nyekundu, kadihani, kama ngozi nyekundu. Hayo ni katika kiyama. Halafu mbele kuna nini? Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimuna, hii ndiyo jahannamu ambayo wanaikataa wanaikadhibisha wale waovu. Yatufuna bainaha, watazunguka kati ya moto huo, wa baina hamimin, na kati ya maji ya moto, anin, yaliyokuwa makali mno, maji ya moto si ya kawaida. Halafu mbele kuna nini? Waliman khafa maqama rabbihi jannatani, na yule mwenye kuogopa kisimamisho cha Mola wake atakuwa na mabustani mawili, dhawata afnan, yenye sehemu mbili vile vile. Hii ni kuonyesha kwamba ukitaka kuhifadhi Qur'ani, tazama nyuma yake, tazama mbele yake, halafu kwenye anga gani aya inaishi. Sasa ikiwa hayo yote ni kuonyesha kwamba ni mashahidi kiyama kwa kuangalia mbele, nyuma na katikati yake, basi wa uburu alghilafi aljawi, ma ama safari za kuelekea angani, wa uburu aljadhibiyati alardhiya, na kivuko cha kwenye ardhi yenye kuvuta kwa gravity. Hapo kwa hakika fa inna Allah tabaraka wa taala, pahala hapo Mwenyezi Mungu mtukufu yakulu fi azamati alkauni, anasema katika utukufu wa dunia kullihi. Anasemaje? Iko aya unaweza kusema ya kwamba watu wamefika mwezini kwa dalili ya Qur'ani, sio katika manistataa, nani anayeweza miongoni mwa antanfudhu, sio aya ile. Aya hiyo itumie hii, sanurihim ayatina.
Tutawaonesha dalili zetu viumbe, fil afaqi, katika sehemu za mbinguni, kwenye anga, wa fi anfusihim, na hata katika nafsi zao, hata yatabayyana lahum, yani tutawapeleka kila pahala tuwaonyeshe mambo yalivyo, mpaka itawabainikia wao annahu alhaqu, kwamba Qur'ani imekuwa ndio ya kweli, Mwenyezi Mungu ndio amekuwa wa kweli, Muhammad amekuwa ni mkweli. Hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu. Hii imekuja katika sura Fussilat kwenye aya nambari 53. Ama hiyo ukitaka itimie na uegemeze katika Ghazwatul Fadha. Isma'u ila qawli maulana fil hadithi alqudusi aljalil. Lakini msikie Mwenyezi Mungu Mola wetu, mtegeni masikio mumsikilize anaposema kwenye hadithi takatifu Qudusi. Man radhiya biqada'i, mwenye kuridhia maamuzi yangu, wa shakara naamai, na akashukuru neema zangu, wa sabara ala balwa, na akasubiri misukosuko na mitihani, wa qanaa bi'atidiqan, mimi nitamwandika yeye kama ni mkweli, wa ba'athtuhu yawma alqiyamati ma'a siddiqina, na nitamfufua siku ya kiyama pamoja na wale wasema ukweli. Waman lam yarda biqada'i, lakini asoridhia maamuzi yangu, wa sabara ala balai, na asiyosubiri mitihani yangu, wa shakara, na asiyeweza kushukuru naamai, neema zangu, wa yaqnaa biatai, na kukinai kutoa kwangu, falyakhruj min tahti samai, hayataki hayo na atoke basi katika chini ya mbingu zangu, waliyattakhidh lahu rabban siwaya, akamtafute mola mwingine nisiyokuwa mimi. Je, unaona maneno hayo? Ina maana pale ni challenge anapewa mtu, toka nikuone. Sasa kama huyawezi hayo, basi kubali usalim amri kwamba wewe unakaa katika ulimwengu uliokuwa na mwenyewe, unafanya uchafu wa zinaa kwa kutegemea kondomu ikustiri ikunusuru. Bana, unajidanganya sana, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekasirika. Wewe utajizuia vipi? Badili yake Mwenyezi Mungu atakupa baya zaidi, balaa zaidi kuliko huo ukimwi unaogopa. Kuna mengine balaa zaidi, mara kimeta, mara kitu gani, mara kitu gani. Manake ufalme wa mbinguni umekasirika katika jambo hilo, na hakuna sababu yoyote, maana Mwenyezi Mungu ametimiza neema zake. Wa min ayatihi, katika dalili zake Mwenyezi Mungu za rehema zake na viumbe vyake. Ulifikia stage gani wewe kufanya katika rehema zake Mwenyezi Mungu? Khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni ninyi, min anfusikum, wanaume katika nafsi zenu, azwajan, kuna wake zenu muwaoe hawa tele, na kakuumbieni wake nani jinsia yenu ya kibinadamu. Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Kaumbo mwanamke ana kila sababu ya kukufurahisha, kukuvutia, na wewe una kila sababu ya kumfurahisha na kumvutia. Ili kuwaje? Kwani Mwenyezi Mungu alikutupeni duniani bila kukuwekeeni vitu ambavyo vyenye maslahi na nyinyi? Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu baina yenu yapatikane mapenzi na kuonana huruma. Kwa jambo moja hili tu, wacha kila kitu, moja hili tu la mke na mume tu. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika jambo hili kuna alama za waziwazi nyingi mno, lakini kwa watu wanaofikiria mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akituambia waliyattakhidh lahu rabban siwaya, akajifatia jitafutie mola mwingine sio kwa mimi, jawabu yetu la rabbu illa anta, hakuna mola mwingine sisi isipokuwa wewe. La maliku illa anta, hakuna mfalme mwingine isipokuwa wewe. La adhimu illa anta, hakuna mtukufu isipokuwa wewe. La jalilu illa anta, hakuna aliyekuwa na hadhi ya utukufu isipokuwa wewe. La qaharu, hakuna mteza nguvu illa anta. La jabbaru illa anta, la khaliqu illa anta. La tarkananna ila alqusuri alfaqira, mwanadamu wacha kuegemea kwenye majumba ya fakari halafu ukajikalia kitako, huna lolote ulijualo katika upande wa Mola wako. Toka katika majumba yale. Sasa tena kaburi liko pale linakungojea na linakwambia la tatakabbar ala dhahri, usijivune juu mgongo wangu binadamu we, liannani saadhumuka ghadan, mimi kesho nitakubana fi batni, katika tumbo langu. La tarkananna ila alqusuri alfakhira, Wacha kuegemea kwenye manyumba fahari. Wadhkur idhamaka, hebu kumbuka mifupa yako. Hina tumsi nakhira, itakapofikia siku moja jioni yake imeshavurugika, haina maana tena. Wa idha, jitahidi ujipe moyo, sema ya Rabbi, e Mola wangu ninusuru na dunia hii. Innal aisha aishul akhira, maisha ya kweli ni maisha ya akhira. Sasa turejee tena pale pale, ma hiya al-amana, amana ni kitu gani? Allati jaa fi qawlihi ta'ala, amana ambayo imekuja katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Amana hii, al-amanatu huna, amana kwa hapa, hiya ta'atullah, ni taa ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo amana yenyewe. Lianna al-ayata, kwa sababu kuangalia mbele na kuangalia nyuma na pia inazungumza nini? Basi lianna allati qablaha taqulu, iliyoko nyuma yake inasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi wale ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, na mnaposema semeni maneno ya haki. Mkifanya hivyo ndo dawa yenu hiyo. Yuslih lakum a'malakum, nayo ni amana hiyo. Amana kwa maana kila ulichonacho binadamu ni amana. Umeazimwa, umepewa, na unatizama utafanya kazi gani kwa amana hiyo. Tumepewa ulimi, tumepewa kubainisha maneno tukafahamiana. Wanyama hawakupewa, na ufikiri hawataki. Kama watapewa wanataka wapate kuzungumza wafahamiane, hawakupewa wao. Tumepewa sisi amana ile, lakini kwa amana hii Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba waqulu qawlan sadida, mkifanya hivyo yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni Mwenyezi Mungu mambo yenu yote. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo amefuzu kufuzu kukubwa. Allahumma ja'alna min alfaizin. Baada ya hii, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali. Ifuate Qur'ani barabara inavyokwenda vile, ukitembea kwenye bustani yake utastarehe sana. Basi nyuma ya aya ile kuna aya ile kwanza, halafu ndio ikaja hii inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali. Sasa kuna maneno ya kwamba fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi na majabali vimekataa viumbe hivi kubeba hiyo amana. Je, wa kaifa taaba aljibalu hamli al-amana, vipi itakataa milima yani majabali kubeba amana? Vipi itakataa? Ikiwa mtu kafahamu kama imekataa, imekataa katika mwanadamu, hapana. Kukataa kwenyewe imekataa vipi? Walladhi aradaha, itakataaje milima wakati yule ambaye ameitangaza amana ile kuwatangazia viumbe vile, huwa alladhi la yu'sa lahu amrun, ni yule ambaye hapaaswi kwake yeye amri yoyote ile, thubutu asi amri kwake yeye. Hadha sualun akhar, basi hizi ndugu Waislam ni suala jingine. Ma maana, nini maana abaina an yahmilnaha, vikakataa viumbe kubeba amana ile. Kaifa taaba as-samawatu, hebu fikiria vizuri kabla ya kutoa jawabu. Vipi zitakataa mbingu, wal ardhu na ardhi, wal jibalu na milima, hamla al-amana, kukataa kubeba amana vipi? Na ilhali wallahu yakulu, Mwenyezi Mungu huyo anasema fi ayatin ukhra, katika aya nyingine, thumma stawa ila samai, kisha Mwenyezi Mungu akazielekea mbingu, na wakati huo wahiya dukhanun, ni moshi mtupu. Faqala laha, akasema kuziambia mbingu, itia, walil ardhi, na kuiambia ardhi vile vile, enyi wawili, itia tawan au karhan, tekelezeni amri zangu kwa hiari yenu au kwa maguvu. Kama hamfanya kwa hiari nitakulazimisheni. Jawabu ilikuwa nini kwa mbingu na ardhi? Qalata Ardhi na mbingu vilijibu, ataina taiina, sisi tuko tayari kutekeleza amri yako Mwenyezi Mungu kwa kukutii, kwa khiari yetu. Halafu unaona kule fa abaina an yahmilnaha, nini maana abaina pale? Huku inasema ataina taiina, tuko tayari kukutii kwa khiari zetu. Kwa hivyo wa kaifa yakunu hunaka ibaun, vipi itatokezea hapa kukataa kwa mbingu na ardhi? Wallahu yakulu, na ilhali Mwenyezi Mungu anasema tena kwa aya nyingine, tusabbihu lahu samawati sab'u, zinamtakasa Mwenyezi Mungu yeye mbingu saba, wal ardhu, na ardhi pia, wa man fihinna, na kila kilichomo katika mbingu na ardhi, ikiwemo majabali na milima. Wa in min shay'in, na hakuna chochote chenginecho, illa yusabbihu bihamdi, isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Walakin, lakini tu, la tafqahuna tasbihahum, nyinyi binadamu hamfahamu tasbihi zao. Innahu kana haliman ghafura, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye kusamehe madhambi ya waja wake, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura Al-Isra'i kwenye aya nambari 44. Sasa idhan fakaifa nufassiru al-ibaa, vipi tutafasiri kule kukataa, ala adai al-amana, juu ya kutekeleza amana, tafasiri vipi? Wa hamliha, na kubeba kwake amana, mbingu na ardhi na milima, vipi nini maana ya kukataa kubeba? Kukataa mikataa vipi? Mbona kwenye Qur'ani tunaambiwa kwamba mbingu na ardhi vimesema ataina ta'iin, na Mwenyezi Mungu anasema mbingu na ardhi tusabbihu lahu samawati sab'u, itakataje? Na ilhali zinamtakasa mbingu saba, wal ardhu, na ardhi, na kila kilichomo katika mbingu na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna chochote, illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna. Sasa nini maana kukataa pale? Imekataa vipi? Hapana kusema tu kwamba binadamu we mbaya sana we, amana hii we imekataa mbingu na milima na ardhi, unakuja kubali wewe kubeba. Hapana, tuelewane, kukataa imekataa vipi mbingu na ardhi? Ni kitu gani mbingu imekataa na ardhi imekataa, na kitu gani ambacho majabali yamekataa, halafu akaja akachukua mwanadamu? Nini maana yake? Ili tupate kuona hasara yetu tulionayo baada ya kukosa amana. Mtume alibashiri utafika wakati atatafutwa mtu mwaminifu duniani asipatikane. Huyo anaodhaniwa mwaminifu kwa kusifiwa, akili yake nzuri, tabia zake nzuri, yeye mwaminifu sana, kumbe huyo ndo balaa zaidi. Hakuna imani kwenye moyo wake hata chembe ya khardali. Tuko katika hali mbaya sana, manake binadamu, hususan sisi Waislamu wenye kitabu cha Mungu. Yaani umma huu namna ulivyobahatika, umebahatika mambo matatu. Umma huu wa Muhammad una mambo matatu. Jambo la kwanza, rabbuha nurun, mola wake ni nuru umma huu. Allahu nuru samawati wal ardh. Wa nabiyuha nurun, na mtume wake nuru vile vile. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hapo nuru ni mtume mwenyewe. Wa kitabuha nurun, na kitabu chake umati huu ni nuru vile vile. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Ikiwa umma una vitu vitatu, nuru, Mwenyezi Mungu na mtume na kitabu cha Qur'ani, fa kaifa ta'ishu fi dhulumati, umma huu utaishi vipi kwenye kiza? Umma huu shay'un ajibun wa gharibun. Matatizo yao yako wapi binadamu? Na kwa nini makafiri wapate nguvu katika ardhi, ilhali ya kwa umma wenyewe rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun wa hiya ta'ishu fi dhulumati. Basi hapa pa kuondokea ni kwenye amana, insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu akitufikisha kesho kwa uhai na uzima na taufiki, tutakuja kuendelea katika msikiti huu na mada hii ya amana insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an Warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atrafa an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika, warzuqhu hujjatan lana waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا ربي يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ربي يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا ربي يا علام الغيوب اكفنا شر ما أهمنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واشرنا على كلمة. اجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا إلى يوم أن نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.